Geita vipi? Geita vipi? Mko tayari? Hebu tuone kama mko tayari. Nyosha mkono namna hii tuone, namna hii tuone, namna hii tuone. Peoples! Hakuna kitu hapo. Peoples! Asante. Sasa kumbe mko humu. Hebu tuwaone. Ah, ni wengi. Asante sana. Najua sisi nao tumekuwa kama Wachaga, tuko everywhere. Na ukienda kwenye sehemu ya machimbo machimbo hivi tuko wengi. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, tumekuja kwenu kuzungumza mambo muhimu ya nchi yetu. Tumeanzisha operation inaitwa Free Tundu Lissu na katiba mpya. Kwenye hiyo operation, kama walivyosema wenzangu, tutazungumza mambo manne ya msingi. La kwanza ni katiba mpya ambayo imetupeleka kwenye matatizo mengi sana na kila mtu anajua. Matatizo ya kimaisha, hali mbaya ya watu wetu ni kutokana na chimbuko la katiba ambayo inatoa viongozi wasiokuwa na uwezo, viongozi wa hovyo. Wanajiteua, wanajiweka madarakani kwa sababu ya mfumo wa kikatiba. Hakuna haki kwa sababu ya katiba. Madini yetu yanaondoka kwa sababu ya katiba. Katiba ndio sheria mama. Hilo la kwanza. La pili, tunazungumza kuhusu Tundu Lissu, Free Tundu Lissu. La tatu, tunazungumza kuhusu mauaji makubwa yaliyofanywa na watu wasiokuwa na ridhaa ili wajitangaze. Na la nne na la msingi ni namna ya wananchi kuhakikisha mnashiriki katika kuchangia chama ili kijiendeshe. Sasa mnisikilize. Jambo la kwanza la Lissu, wote tunajua na wote tunaamini kwamba Lissu sio muhaini. Uongo kweli? Sasa mimi ni Mkristo. Shehe, sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo aliuawa au aliwambwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili abebe dhambi zetu. Uongo kweli? Na ili afute dhambi zetu. Leo mimi naamini Lissu yuko ndani kwa sababu ya kubeba matatizo ya Watanzania, dhuluma mnayosababishiwa, wizi wa uchaguzi, mauaji, kupora ardhi, maisha magumu. Lissu amekwenda gerezani kwa sababu anataka mtoto wako we mama asome kama mtoto wa Mama Samia ambaye ni Abduli. Lissu yuko gerezani kwa sababu anataka mzee wewe ukiugua utibiwe kama anavyotibiwa Jakaya Kikwete. Kikwete amezaliwa na mwanamke kama wewe ulivyozaliwa, hajatoka mbinguni. Watoto wake nao ni binadamu kama wewe. Haki unayostahili anastahili kila mtu mwingine yeyote. Lissu anaposema anataka wewe utibiwe vizuri, upate maji, ulale pazuri, anataka wewe uendeshe gari, kwa sababu rasilimali tunazo. Nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za magari. Sasa hivi magari yanayotengenezwa duniani, magari yanatumia betri, hayatumii tena mafuta, yanatoka Kabanga hapa Tanzania. Kuna madini yanaitwa rare metals yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear, yanayotumika kutengeneza silaha kali zinazopigana duniani, yanapatikana Tanzania, ambayo yangesimamiwa vizuri, wewe unakaa nyumbani unalipwa pesa na serikali kila mwisho wa mwezi bila kufanya kazi. Nchi Yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Nchi yenye ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi pekee yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Tuna gesi. Hii gesi mnayopikia majumbani, futi za ujazo trilioni 54.5. Watu wetu ni maskini kwa sababu ya ujinga wa watu wanaoongoza nchi hii. Mungu ametupa kila kitu. Lissu anataka hivyo vitu vitumike kwa ajili yako. Anataka uishi pazuri, ulale pazuri. Leo Lissu yuko ndani kwa sababu anakupigania wewe. Kama Yesu alivyokuja kubeba dhambi za watu, Lissu anabeba maumivu yako leo gerezani. Ni lazima unapokuwa hapa nje leo uwepo kwa ajili ya Lissu. Na sisi tumesema kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii kesi wanasema ni kesi ya kisheria, lakini sio kesi ya kisheria, ni kesi ya kisiasa ambayo watu wanaomwogopa Lissu wamemkamata ili asipaze sauti kwa ajili yako unayoonewa. Wamemweka ndani siku 400 na kitu. Kesi namba 1, ukisoma ibara ya 28 ya katiba, ndiyo kesi pekee inayotambuliwa na katiba ya nchi hii. Kwa hiyo kesi zote zilipaswa kusimama, hii kesi iendelee mpaka ifike mwisho kama wanataka. Na kule mahakamani Lissu anawapiga danadana, tukija anapigwa dali, tukija anapigwa danadana, kwa sababu si mnamjua? Si mnamjua kwenye sheria nchi hii? Kwa hiyo wamekwenda kuipaki na hawataki tuzungumze. Tukizungumza wanasema oh, wanaingilia mahakama. Tunachotaka ni mambo mawili tu. Moja, DPP ya drop hii kesi kwa sababu haina maslahi na Watanzania. Nyie Geita mnasemaje? Nyie Geita mnasemaje? Wangapi wanasema DPP achana na hii kesi kwa sababu haina maslahi na sisi? Nyosha mkono. Hii kesi ina maslahi na mtu mmoja tu, Samia Suluhu Hassan na serikali yake. La pili, hawataki hii kesi iendelee, ishe, tujue moja. Vinginevyo sisi tumeanza mikutano, tuna mobilize wananchi, na nimewasikia wajinga wengine, hata wajinga ambao wanapaswa kuzungumza tu mambo yasiyokuwa serious. Tunazungumza serious issues za maisha ya watu, alafu mtu mjinga eti anasema tunataka amani. Kuna amani Tanzania? Mtu ambaye mtoto wake ameuawa hajaona hata mwili wake, ana amani gani? Mtu ambaye watoto wetu wanatekwa, watu wanalala njaa, watu wanakufa kwa kukosa aspirini kwenye hospitali, huyo mtu ana amani gani? Amani anayo mkwe wa Samia ambaye anaenda bungeni na mkoba wa milioni 15, yeye ndio ana amani. Wewe Geita una amani gani? Amani anayo Samia rais, mkwe wake waziri, mtoto wake aliyeolewa na mkwe wake naibu waziri. Hao ndio wana amani. Wewe Geita una amani gani? Tunazungumza mambo serious ya nchi yetu. Iko hivi, tumekuja kwenu kwa mara ya kwanza kuamsha chama, na tunataka viongozi wa chama waende kila tawi, na nyie mjiunge na chama. Nguvu ipo kwenye namba. Power is in the numbers. Tunataka kuwa wengi. Kila mtu ambaye hana kadi ya chama uende ukatafute kadi ya chama. Na chukua commitment, weka commitment, weka agano. Kama vile wewe ulivyo Simba umeweka agano na Simba, kama ulivyo Yanga weka agano na Yanga. Watanzania, wekeni agano na Chadema, ndio chama chenu, kwamba hiki ndio chama chetu, tutakipigania mpaka tone la mwisho na damu yetu. Nani anasema ameweka agano na Chadema moja kwa moja tuone? Asante sana. Kama tumekuja kuignite chama, tunataka viongozi wa chama Mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa wilaya, wenye viti wa kata, nendeni kwa wananchi, watafuteni kwenye majumba. Tunataka kusajili wanachama, tunaunda uongozi wa chama na tunajiandaa. Tutaitisha maandamano nchi hii ambayo hajawahi kuonekana. Na nchi hii kila ukitaja maandamano watu tumbo linawakata, wanafikiri maandamano ni uhaini. Chadema imeshafanya maandamano kibao kwenye nchi, hata nzi hakufa. Uongo kweli? Tulifanya maandamano Mwanza, tukaenda Arusha, tukaja Geita, maandamano yetu au ambayo yameharibika ni maandamano ambayo polisi wanaingilia kuua watu. Hayo ndio maandamano yanayoharibiwa. Sisi maandamano tutakayoyafanya ni maandamano ambayo yatafuata procedure zote, lakini yatakuwa makubwa, haijawahi kutokea nchi, na yatakuwa na demand ambazo tunazihitaji. Kwa tunataka wamwachie Lissu, watuletee katiba, wafanye mambo yote ambayo wananchi wanahitaji kabla ya kuitisha maandamano haya. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko pamoja? Na ieleweke. Tulisema hapa no reforms no election, kwamba acheni, Watanzania hawatakubaliana na uchafu mnaoita uchaguzi. Tulisema hatukusema? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, mwisho wake wakaenda kuua watu. Na wanafikiri wanaweza kufunika funika hivi tukasahau. Nataka niwahakikishie, hakuna damu ya Mtanzania hata mmoja iliyomwagika ambayo haitalipwa, watalipa tu. Na Wakuria tuna msemo nasema wanga kutari kinyunyi kwa magia. Yaani sijui naiwekaje, lakini iko hivi, wakati mwingine usiseme mambo yote hadharani, sio? Watakwenda dhiheki, watakwenda dhiheki. Na ulitegemea hawa watu wamejifunza, ulitegemea uone humbleness, ulitegemea uone remorse. Kama binadamu wote tunakosea, lakini kuna makosa makubwa, lakini yote yanaweza kusameheka ukiwa mnyenyekevu. Tulitegemea tuone mtu ambaye ameua watu, amejitangaza kwa nguvu, atoke aseme nimetambua kulikuwa na shida, nimetambua, nimeona. Watanzania, hebu haya twende njia hii tuyamalize. Huyo mtu anatoka nje anasema wale watu waliokuwa wanaandamana wamelipwa pesa, wametoka nje ya nchi, mara sijui walifanywa nini, ni wahalifu, wapigwe mikwaju. Watu wameuawa wakiwa makanisani, watu wameuawa wakiwa nyumbani. Kuna mwandishi wa habari wa Clouds amepigwa risasi getini kwake. Mimi nilikamatwa siku 21 kabla ya lile tukio, nikiwa naenda kumzika Raila Odinga, wakanikamata. Nilikuwa ndani na wasikia polisi pale Mtumba, nikiwa Sero, wanasema mimi nilikokwenda kusimamia hata watu 6 hawajajitokeza kupiga kura. Uongo kweli? Alafu mimi eti nilikuwa ndani, mambo yote yametokea, nimepelekwa Dar es Salaam, nimeenda kushtakiwa eti na kesi ya ugaidi, eti nimechoma sijui Ubungo Msewe, mimi hata Msewe sipajui. Mwisho wa siku wakaona itakuwa noma, kwa sababu shahidi namba 1 wa kwangu ni OCD wao, kwamba inawezekana ulikuwa unanitoa usiku tunaenda kuchoma hiyo Msewe. Waka drop case. Sasa hebu fikiria serikali yenye audacity ya kubambikizia mtu kesi kama walivyombambikizia Lissu. Impunity, kwamba watu wanakaa. Hebu fikiria hili jambo, yaani watu wazima wanakaa, viongozi wa serikali, si mkurugenzi, si wa kitu gani, wanasema tumbambikie Lema kesi. How can you do that?
Unawezaje? Yaani ukiwa na conscience, huyu ana watoto, kwamba maumivu ya watoto wake akiwa gerezani kwa uongo ni furaha ya watoto wako, kwa sababu unafikiri watoto wako ni muhimu kuliko watoto wa Lema. Tunataka tuirudishe nchi pale ambapo maumivu yako ni sawasawa na maumivu yangu. I am my brother's keeper. Wamarekani wanasema I am my brother's keeper. Tatizo lako ni tatizo langu. Swala la Lissu tunataka lifike mwisho, inatosha. Leo wakati nakuja hapa nimepigiwa simu na mdogo wake Lissu anaitwa Vincent. Sisi tumezuiliwa kwenda kumwona Lissu muda mrefu, sisi viongozi wanaruhusiwa ndugu zake tu. Ameniambia tangu jana jioni, mwenyekiti wetu anaumwa sana tumbo, tumbo linamkata, hahalishi, lakini ana maumivu makali sana, mtu ambaye hana hatia. Tumesema tena na tena na tena, Lissu akipata shida haitaeleweka nchi hii. Narudia kusema hatutakubali. Kiongozi wetu alichukuliwa akiwa mzima, tunamtaka atoke akiwa mzima. Hilo nafikiri ni muhimu likaeleweka na tuliachia hapo. Tusicheze na huu utulivu. Mambo ya kufikiri wa Tanzania ni wajinga yameshapitwa na wakati. Walisema kwa sauti hawataki uchaguzi, mmewaua, na Watanzania hawatakubali tena. Jambo la pili, ndugu zangu, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Leo tunazungumza Geita na Lema amezungumza hapa. Wakati mmoja tulikuwa tuko Igunga, tunakutana na watu wanakunywa maji ya madimbwi, tukawa tunawaambia Wasukuma wale wa kule ndani sehemu inaitwa Iborogero kuhusu maji ya bomba. Hajawahi kuona bomba. Kwa hiyo unamwambia kitu ambacho haelewi, kwa sababu wazungu wanasema seeing is believing, kuona ni kuamini. Kama hujaona huwezi kuamini, huwezi kuelewa. Kwa tulipokuwa tunawaambia kuhusu maji ya bomba, unaona mtu hakuelewi kwamba unaenda unafungulia kitu hivi maji yanatoka mle, yeye anajua siku zote maji unatakiwa ujitwishe. Sasa ndugu zangu, pengine hamuelewi utajiri ambao umetoka Geita. Geita imechimbwa hapa tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka leo. Ukienda Johannesburg, ukienda Witwatersrand, ukienda Cape Town, ukaangalia miji iliyojengwa na dhahabu, unaelewa utajiri ambao umetoka hapa. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni rahisi sana kiuchumi. Sio lazima wewe uwe na hoteli, au sio lazima wewe uwe na gari, sio lazima uwe na tipa. Lakini uchumi ukiwa mkubwa Geita, huyu bwana akajenga hoteli, atamwajiri huyu mama kwenye hoteli yake. Huyu mama akilipwa mshahara na huyu atamwagiza bodaboda amnunulie mboga za majani. Bodaboda atakunywa mafuta kwenye kituo chako. Wewe utamwajiri mlinzi yule. Yule mlinzi atalipa nyumba yako. Pesa itazunguka miongoni mwenu. Leo pesa ikitoka Geita, Mchina ameingia kwenye shimo, amechimba dhahabu, anakwenda kujenga gei kwao China. Anasafirisha ajira ya mtoto wako kutoka hapa anaipeleka China. Si kama mnanielewa? Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, nchi hii ina watawala ambao miaka 65 baada ya uhuru tunaagiza njiti za kutolea nyama kwenye meno China, made in China. Wasukuma wanalima pamba hapa. Mwalimu Nyerere alijenga viwanda Kasamwa, Ginneries.
Pamba yako unailima wewe, unauza kwenye jineri. Jineri inamwajiri mtoto wako, mtoto wako anajenga nyumba, anamwajiri fundi, fundi ananunua kitanda kwako, pesa inazunguka. Leo pamba inayovunwa Geita inasafirishwa kwenda Msukuma analima pamba, anauza shilingi 1100 kilo nzima. Alafu hiyo pamba inaenda inaondolewa mbegu. Ilichokuwa inafanyika hapo jineri Kasamwa, inafungwa kwenye kakaratasi, inaletwa kwenye hospitali, gramu 200 unanunua shilingi 8,000. Wewe kilo nzima umeuza 1,000, gramu 200 viko vitano kwenye kilo. Si kama mnaelewa hata ninachokisema. Kule Arusha kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Mimi nimekuwa, babangu anamiliki Land Rover, ananunua tairi za General Tyre zinaajiri wa Tanzania. Leo viwanda vimeuawa. Tuna bodaboda kwa maelfu nchi na baiskeli, tunafuata tairi China. Pesa inatoka Nyankumbu inakwenda China kuagiza tairi ya bodaboda. Hiyo ajira unaitoa wapi? Amezungumza mzee Hashim hapo. Leo ilitakiwa vyuo vikubwa duniani vya utafiti wa madini, vyuo vikubwa duniani au viwanda vikubwa vya teknolojia ya madini vingekuwa kanda ya Ziwa na Tanzania kwenye dhahabu. Ndege zinatua kwa maelfu hapa, zinakuja zinaleta watu kuangalia teknolojia ya dhahabu na kuja kununua dhahabu, ikupe ajira. Leo dhahabu inatoka hapa inakwenda kutengenezwa huko. No wonder nchi inayouza Tanzanite kwa wingi duniani ni India. Tanzanite ambayo haipatikani kokote duniani. Nchi namba moja inayouza Tanzanite ni India duniani, wakati Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake duniani. Kuna viongozi hapo, kuna akili matope. China miaka ya 78, mwaka 1978 China ilikuwa nchi maskini. Deng Xiaoping anaingia madarakani mwaka 78, juzi hapa, miaka 48, miaka 46 iliyopita, 47, China ilikuwa maskini. Leo China inatuuzia kila kitu. Kwa miaka 47 China imeondoa watu milioni 400 kwenye umaskini. Milioni 400. Sisi tuko milioni 65 tu. Alafu anasimama mtu mjinga anasema sisi tuna miaka 65 tu, umaskini huu tuna miaka michache. Utasemaje kuhusu China ambayo imetumia miaka 40 peke yake kuondoa watu milioni 400 kwenye umaskini? Na China haitufikii hata robo kwa rasilimali. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Umaskini wetu ni wa kutengeneza, na sasa imefika mwisho. Watanzania wanataka kufurahia maisha na wale watu wa dini mlioko hapa mnaoambiwa maisha mazuri mtayapata mbinguni, tunaanzia kula raha hapa duniani, ndio tunayoijua. Nani amekwambia kwamba kuna VX huko mbinguni? Kabla hatujaenda kule mnahitaji peponi kukutana na Muhuru Rahim, tunataka tuanzie hapa kwanza, hapa. Uongo kweli? Hapa duniani kwanza tuendeshe magari mazuri, tulale pazuri, si ndio ndugu zangu? Hey, tunataka viongozi wa dini wawaambie Watanzania ukweli kwamba Mungu ameweka dhahabu hapa ili kunufaisha. Kwanza ukiwa na uchumi ndio utachangia kanisa vizuri au msikiti. Wewe unahubiri je watu eti subirini mtaenda kula maisha mazuri kule, wakati wewe unaendesha maisha mazuri hapa? Tuanzie hapa duniani. Kwa wana Chadema na Watanzania, inawezekana kukamilisha kuondoa umaskini, inawezekana. Nchi hii inaagiza ngano kutoka nje, Inaagiza mafuta ya kura, inaagiza mchele. Tunaagiza mchele wa basmati, mchele kutoka nje ya nchi. Ndugu zangu, tumeagiza sukari trilioni 1.8, tunaagiza sukari. Tumeagiza mafuta ya kura. Unapataje ajira kama tuna ardhi ambayo ina kilomita za mraba 945,000? Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Alafu tunaagiza mchele kutoka nje. Sisi tumeagiza maziwa. Maziwa yanakuja kutumika kwenye migodi. Tumeagiza maziwa ya bilioni 300. Tumeagiza kuku na mayai ya bilioni 28. Nani hawezi kufuga kuku hapo? Ukiwapa hawa kina mama mtaji na ukawapa eneo, watauza, watafuga kuku, watauzia wazungu hawa, watatajirika, watajenga nchi yako. Tunaagiza kutoka nje kwa sababu ya roho mbaya viongozi. Tunaagiza maziwa mpaka kutoka Rwanda, Inooro, maziwa ya Inooro tunaagiza kutoka Rwanda. Mkoa wa Kagera una kilomita za mraba 27,000. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Kagera ni kubwa kuliko Rwanda. Sisi tunaagiza maziwa kutoka Rwanda. Alafu tukisema wanasema sisi ni wabaya. Wanatuma hao jamaa wanahangaika kurekodi asubuhi, mchana, jioni watuvizie. Wanasema watatupa uhaini. Fanyeni mnachotaka. Kuna atakayeishi milele hapa. Wote tutaondoka tu. Uongo kweli? Alikuwepo Magufuli hapa bana, akipita mpaka majani yanatikisika. Kwa tuheshimiane, tusitaki kutishana hapa. Tumekubali mfumo wa vyama vingi. Ruhusuni mfumo wa vyama vingi ufanye kazi. Uwanja ulingane. Mechi gongwe. Mechi gongwe. Asimame Tundu hapa na CCM wachague wanayemtaka. Nchi hii mwanasiasa mmoja maarufu kuliko wote, mwenye ushawishi kuliko mwanasiasa mmoja yeyote kwenye nchi, yuko huyu ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hakuna wa kulinganisha naye. Uongo kweli? Na sisi tumekataa, hatutamsaliti. Sasa wanatutisha tisha hapa, wanatuambia oh, si watatubambikia kesi. Wafanye wanachotaka. Jambo la mwisho, tarehe 29 hakukufanyika uchaguzi nchi hii. Nyie mnajua, Mungu anajua na Samia anajua kwamba walijiweka na wameweka serikali dhalimu madarakani kwa nguvu, na mpaka leo hata huu mkutano haukutakiwa kufanyika hapa. Tulitakiwa tufanyie mkutano pale mjini kwa sababu ya hofu yao. Bwana OCD, si ndio OCD si nani? Mmetunyima viwanja. Sisi Chadema hata mkitupeleka Katoro watu watakuja kule kwa miguu. Sasa ili nyomi mnasemaje? Ili nyomi mnasemaje? Kwa ndugu zangu wana Geita, tumekuja kwenu kuomba jambo la mwisho kabisa. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni chama hiki. Tuko mstari wa mbele, tunahitaji mafuta twende kufanya kazi hii. Tunahitaji kila mtu ajiunge na namna ya kuchangia chama kila mwezi. We dada, ukitoa shilingi 1000 utakufa kwa mwezi. Hata ukitoa 5,000 kwa ajili ya ukombozi wako. Na wana kiburi hapa, niliona sio nani wa CCM anasema oh, wamegeuka ombaomba. Amesahau Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitumia michango ya wananchi kutafuta uhuru wa nchi. Uongo kweli? Na ndio maana watu waadilifu kama mzee Warioba wakiona nchi walioipigania Inatafunwa left, right and center, wanaumia. Mzee Warioba juzi amesema Samia alichaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio wananchi. Sasa mkamateni na mzee Warioba sasa, si wanamtisha? Tunataka ndugu zangu mchangie chama chetu. Yale yaliyotokea tarehe 29 ni mambo mabaya, hayakubaliki, na tutapigana mpaka tone la mwisho kuhakikisha waliohusika wanawajibika. Lazima wawajibike. Boni ametoa mfano mzuri sana, na tunahitaji kuhakikisha nchi hii inakuwa kwenye mikono salama. Wananchi wanachagua kiongozi wanayemtaka kwa mujibu wa katiba ibara ya 8, ili kiongozi awajibike kwao. Hakuna diwani aliyechaguliwa hapa, uongo kweli? Hakuna mwenyekiti wa mtaa aliyechaguliwa hapa, uongo kweli? Na wazungu wanasema no representation no taxation. Kama hakuna uwakilishi hakuna kulipa kodi, kwa sababu nani ataenda kutetea kodi yako pale bungeni? Wabunge hao wanaoenda kusema tucheze mziki, hebu fikiria, yaani eti unamtoa Sugu bungeni unapeleka nani yule? Hata hatuwajui. Yaani unatoa mashine kama Lema bungeni, unaipenda nchi? Wewe askari OCD unatoa Lema bungeni, unapenda nchi? Nani atakusemea sasa? Na hatutaki mwe mnatupenyezea pembeni pembeni, tusemee tusemee. Wananchi wa Geita ninawashukuru sana, asanteni kwa kuja. Namkaribisha Lema atuelekeze, hakuna kuondoka hapa. Sawa, tulia tulia. Baadaye itagongwa one love, alafu tutacheza mziki na tutatoa maelekezo. Sasa kila mtu ashike simu yake. Wangapi kwanza mmeshapata vipeperushi? Wengi wamepata.